Kawaida kuhama, kuhama, only that, kuhama. Na nimekuwa nikitafakari kuhusu jambo hili kuhama, nikapata ya kwamba lina uzito fulani ndani mwake katika ulimwengu huu na ulimwengu wa rohoni. Kuhama unaweza ukachukua ni jambo la kawaida sana, ni unaweza ukaliona kana kwamba ni kitu cha kawaida, hakuna tofauti ndani, lakini kuhama, neno kuhama limebeba uzito haswa katika ulimwengu wa rohoni. Na kuhama ni mchakato. Hauwezi ukahama kama hujachukua hatua fulani, na sio kwamba kwa sababu unahama inaonekana ya kwamba eti umetoka mahali kwa ubaya ndio unahama. Hapana. Kuhama kuzuri ni kule ambapo Bwana amekuamuru ukahame. Kuhama kuzuri ni hata kama unahama kule nyuma kuna amani. Praise be to God. Unajua tunaishi Nairobi kwa plots. Amen. Sasa nisije nikakuhubiria hili ukaenda ukatengeneza amani mbaya na watu, maana kuna kutengeneza amani mara mbili. Kuna kutengeneza amani nzuri na kuna kutengeneza amani mbaya na watu. Sasa wewe uende utengeneze amani mbaya na majirani na useme hata mchungaji alisema nihame, kwa hivyo ninahama, hamtaniona tena. Watakuona tu. Praise be to God. Kwa sababu umehama vibaya. Umehama vile Bwana hajasema uhame. Ni wewe umejiambia. Umehama kwa kiburi. Umehama kwa majivuno. Umehama kwa kujidai. Kwa malengo hayo na kwa staili hiyo, hata uende mbele sio kwema. Amen. Wana wa Israeli wanatolewa katika utumwa. Kitendo cha kutolewa ni kitendo cha kuhamishwa. Praise be to God. Kumaanisha kama utasikia sauti ya kwamba uhame, ujue ya kwamba kuna Kanaani mbele zako. Hauwezi ukahama kama huna mahali penye unaenda. Hauwezi ukahama kama huna mahali penye unaelekea. Kwa hivyo kama ni kuhama na umesikia Bwana akikwambia uhame, anamaanisha kuna Kanaani mbele zako ameshakuandalia. Ni lazima uhame kutoka sehemu hiyo uende sehemu ile. Maana sehemu hiyo ambaye anakuruhusu uende ndio sehemu ambapo kuna mafanikio yako. Ndio sehemu ambayo imebeba nguvu fulani ndani mwako. Haijalishi wewe ni mwimbaji, ukiambia hama, wewe hama. Sijasema uhame kanisani. Haswa ninataka kubezi na mambo ya kiroho ili unielewe, maana nikibezi kimwili utahama mpaka kanisa ukisema nilikwambia uhame, utapigwa na Mungu bure. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yachukulie haya ni ya kiroho. Amen. Hiyo place umekaa na hiyo huduma unafanya, muda umefanya ni muda mrefu sana, lakini matokeo hayapo vizuri. Umeimba sana, lakini matokeo au matokeo yake hayapo vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Bwana ametuma nikwambie, ni lazima uhame kutoka kwa hiyo level yuko, ukisonga kwa level nyingine ndio matokeo yataonekana. Praise be to God. Katika uhamaji sio kwamba mahali ulipo ni pabaya, hapana. Wakati mwingine kuna vitu unatamani kuviona lakini huwezi ukavipata mahali hapo ulipo. Ni lazima uhame ndio uvipate pale mbele. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, ni kweli najua umezaliwa katika mji huu. Ni kweli najua hapa ndipo ulizaliwa, hapa ndio umekuwa, hapa ndio umeoa, ninajua. Na ninajua kweli unafanyikiwa hapa kweli, ninajua. Lakini kuna jambo ambalo ninataka nikutendee kama Mungu. Na endapo utaendelea kukaa katika nchi hii, jambo hili nikikutendea hautaliona. Ninataka uhame katika nchi ya wazazi wako, Ukasonge kidogo kwa nchi hii nyingine, hapo ndipo nitakapokuita ama nitakufanya baba wa mataifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisaidie kuambia jirani uhame. Lakini si kimwili, mwambie uhame kiroho. Sema hivi alafu mtu hajapokea vizuri aenda asumbue majirani. Mwingine aenda atie bwana yake pressure sana. Unajua tumekaa kwa hii plot miaka 5 hakuna kitu. Wewe tuhame sasa. Hata maandiko imesema tuhame, wewe tuhame, tuhame. Alafu penye mnaenda ndio mpitie tabu zaidi.
Base kabisa kwa mambo ya kiroho. Angalia kabisa haya ninayokuletea, uiangalie ya kiroho, ya kwamba wewe ni wakati umefika wa uhame kutoka kitengo hicho ama kiwango hicho ukasonge kiwango kingine.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Maandiko inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ya Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako.
Angalia hapo vizuri. Bwana anamwambia Ibrahimu sio kwamba atoke kwa nchi ya kigeni, atoke kwa nchi yake, mahali amezaliwa, mahali ameona mababu zake pale, ameona mababa zake pale, ameona mashangazi pale, ameona makazini wake wakikua pale, na hapo ndio Mungu anamwambia toka.
Praise be to God.
Anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Hajampa direction kamili anaenda wapi, lakini anamwambia toka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kuna vitu kiroho usipoamua ku take step ya kuhama, ya kusonga, hautavipata na hautaviona mpaka siku ambayo utakubali kusonga, usiku ambao utakubali kumove,
ndio utaanza kuona matokeo.
Haijalishi umeona vitu vinakaa namna gani, haijalishi umeona hali inakaa namna gani, ni wakati wako wewe, lazima uhame katika mazingira hayo. Ni lazima uhamishe akili zako, maana akili zako ndizo ambazo zinakudanganya zaidi, eti ya kwamba huwezi ukafanya kitu. Kama mimi ningefuata akili zangu leo nisingelikuwa mahali nilipo, maana akili zangu zilinicholea taswira ya watu wa kwetu, mababu na manyanya na wajomba na washangazi, watu ambao walibakia viongozi wa dini tu, watu ambao walionekana kana kwamba wanaenda kanisani lakini hawakuwa na seriousness ndani mwao. Akili zangu zikanidanganya siwezi nikahubiri. Akili zangu zikanidanganya siwezi nikatembea nikakubalika. Wakati nilikuja kusoma neno hili, hapo ndipo Mungu akaniambia, mwanangu, lazima uhame. Na nikajiuliza, ninahamaje? Kweli ninasikia sauti ya kuhama, lakini nahama namna gani? Akaniambia, hata kama utahama kimwili, utoke Western kwenu uende Mombasa, umaskini utakuandama. Hata kama utahama kimwili, unatoroka wachawi na waganga, kule ambapo unaenda bado watakuandama. Unachopaswa kufanya ni kuhama kiroho na kuhama kwa fikra zako. Fikra zikishahama,
mambo yako yanaanza kwenda vizuri. Sijui kama unanipata. Unanielewa? Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Lazima uhame kiroho na uhamishe fikra zako katika hayo maeneo.
Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe.
Usipohamisha akili na usipohamisha fikra, hata kama utahama Kenya uende Qatar kwa sababu umetoroka umasikini,
Utapiga contract miaka 3 urudi pale pale kwa umaskini. Kwa nini? Fikra zako hazijahama kwa eneo la umaskini.
Mawazo yako hayajahama kwa maeneo ya umaskini. Mawazo yako bado yanakaa kwa hali ya ukiwa. Mawazo yako bado yanakaa kwa hali ya umasikini. Kwa hivyo unaweza pata milioni saizi, lakini kwa sababu mawazo yako kwa umasikini yakakunyima idea ya kusonga mbele, ukatumia pesa hizo vibaya, zikaisha, ndio ukagutuka ya kwamba nilikuwa na pesa na leo sina. Kwa sababu haujahamisha mawazo yako kutoka kwenye umasikini kuingisha kwenye utajiri. Haujahamisha mawazo yako ya kwamba watu wa kwetu walikuwa hawaokoki, kwa hivyo na wewe lazima uhamishe mawazo ya kwamba na mimi ninaokoka ya ukweli, sitaokoka ya kubahatisha. Hapo ndio wokovu wako utasimama. Lakini kama utaokoka na mawazo ya kweli,
Vile walikuwa wanatembea tu na wewe utatembea hivyo. Wengine walikuwa maaskofu lakini walikuwa wanavunja ndoa za watu, utavunja tu hivyo hivyo,
kwa sababu haujahamisha
fikra hizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Ninaona mtu anafikiria sana sasa. Ehe. Hiyo imekuja leo ikusaidie mahali na inisaidie
ya kwamba ni lazima tuhame.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ukihama, kuhama kwa hakika kweli kabisa umehama, basi kuna akili itakuingia, kuna fahamu zitakuingia, kuna hekima itakuingia kwa sababu umehama. Ukiingia kwa mazingira ambayo hujazoea, unaanza kuwa na tension. Kwa hivyo ukitaka kujua katika mwili ama katika roho ya kwamba umehama, kuna tension fulani utaipata kwa ulimwengu wa kiroho.
Praise be to God. Unaanza kujiuliza na nini kimenifanyikia? Mbona na feel ni kama naelewa ni kama sielewi. Kuna nini kimenifanyikia? Ni kwa sababu yani umeingia kwa dimension tofauti.
Sasa hiyo dimension imeanza kukuletea vitu vipya, mafundisho mapya, hekima mpya umeanza kuipata, ideas mingi umeanza kuipata. Amen. Wewe unaweza ukabaki Nairobi hii miaka yako yote, na wakati utatoka na milioni 5
Nairobi ukirudi kwa kijiji ya kwenu,
kwa sababu hiyo kijiji miaka yote umelelewa, duka ni moja tu kwa hiyo kijiji. Hata ukienda na milioni 5, mawazo ya kijiji yatakukamata kwa sababu hujawahi ama haujahamisha akili zako. Kwa hiyo inaingia inashikamana na wale wa kijiji,
unamaliza milioni 5
bila kufikiria, ningeweka supermarket hapo. Huwezi fikiria hiyo. Na wewe unabaki na kale kaduka kamoja, hata wewe unanunuanga hapo, na uko na milioni 5 unanunuanga hapo mpaka zinaishia hapo,
mpaka unaanza kukopa hapo. Amen. Angalia unatuma mtoto na mama, enda ambia Mama James akupatie tu, tutajua vile tutafanya.
Mawazo. Ni ukweli tumeokoka. Ni ukweli wengine tunanena kwa ndimi sana. Ni ukweli wengine tukifika wakati wa maombi tunapiga mapepo sana. Lakini mapepo yenyewe yanatuangalia, anajiuliza, na hawa wameshatupiga mpaka tumeumia, tumeisha nguvu, lakini bado wanatupiga. Na mbona wasongi? Mapepo yenyewe kiangalia, najua huyu mtu fahamu hana. Angelikuwa na fahamu ya kuhama, ajihamishe kiroho na kimwili, angefanikiwa.
Lakini umepiga za kwenu sana. Hata mababu na manyanya wenye walikufa maskini umewanyorosha. Hata wamerudi wamelala kwa makaburi, wamenyamaza. Hawana maneno na wewe. Mwingine tumekuambia hiyo majina ndio inaleta mikosi. Umekanyaga spirit za majina. Umebaki uko sawa, lakini bado una stuck.
Ni kwa sababu haujahamisha mawazo yako. Haujaamua kuhama. Kuna kutangatanga na kuna kuhama.
Sikiliza hiyo.
Usije ukatangatanga ukatuambia unahama.
Praise be to God.
Utatangatanga kwa tauni zote Kenya hii.
Shida iko na wewe, haujakubali kuhama.
Sio kuikataa tu, ni kuhama. Praise be to God. Wakati mwingine sio ya kukataa, kuna vitu vya kukataa na kuna vitu vya kutake action. You have to move. Amen. Unaonaje na hiyo wokovu yako, alafu mkutano wote kwa shughuli zenu mnapata Pastor Chebo, wamama wale watano wasichana wamembana hapa kwa kona, na yeye anawaambia jameni, nimeokoka bana, mniache tu nimeokoka. Atatoka hapo salama? Atatoka hapo salama? Kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kufanya calculation za akili haraka haraka, ajue vile atawachana na hao watu, asonga aende, awaache. Praise be to God. So vitu zingine mnaishi navyo mkisema, unajua hizi zitaisha tu. Hazitaisha kama hujachukua hatua ya kusonga.
Hazitawahi toka, utakufa nazo, utazeeka nazo mpaka siku utaamua kusonga,
ndio siku ambayo zitaachana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu kama watakuwa wamembana mchungaji huyu kabisa, na yeye aamue kufanya calculation na alete lugha ya kuwadanganya, atawaingisha kwa box na awaache pale, na yeye aende na atabaki akiwa salama. Lakini akiendelea kujichekesha chekesha pale, watamuingisha kwa uzinifu. Akubali akatae, ataingia kwa uzinifu huu.
Ambia jirani, bwana hama. Mwambie hama. Mwambie kwa sauti hama. Usimwambie kama wewe ndio unamroga, mwambie kama mtoto wa Mungu hama. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa anaambiwa ahame penye amezaliwa. Sasa kweli kabisa penye nimezaliwa. Niache hizi mashamba za urithi kabisa.
Alafu aniambie penye ananipeleka kama kuna kitu cha thamani. Ameniambia wewe enda, nitakuonyesha ambapo ninataka ukae.
Niache shamba za urithi, maploti nimepewa hapa, magari ziko hapa. Unajua ukihama, hata kama wewe ni mtu mwenye unajua kuhama sana, kuna vitu huwezi hama nazo. Ukubali ukatae, huwezi hama nazo. Nyumba huwezi hama nayo, hata kama ulikuwa unaipenda, huwezi. Shamba huwezi hama nalo, hata kama huwezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa yeye ameambiwa hama na jamii yako. Sikiliza hii, anahamishwa na uzao wake, ahamishwi na watu wa kwao, anahamishwa yeye na uzao wake. Ikiwa na maana mtu ukiamua kuhama, utakuwa unaokoa familia yako, utakuwa unaokoa watoto wako, utakuwa unaokoa vizazi vyako. Maana sasa wewe ukikombolewa, vizazi vyako vitaishi kwa hiyo akili ya kukombolewa.
Kama unanielewa sema amen.
Ukihama utakuwa uhami peke yako, unahama na vizazi vyako, unahama na watoto, unahama na mke wako, unahama na mme wako, na hivyo ndio bado mmehama na wajukuu.
Sikiliza,
mazingira ndiyo yanayofunga watu sana. Mungu aliona Ibrahimu akikaa katika mazingira haya, hata sauti yangu atakosa kuisikia. Wengine mmesikia sauti ya Mungu, si kwamba mjaisikia, mmeisikia, lakini ukaipuuza. Ni kwa sababu ya mazingira ulio ndani. Hayo mazingira ni ya kupuuza sauti za kimbingu. Hata ufanyeje, utasikia kweli ni Mungu amesema na amekuonya,
na hautazingatia. Utakuwa tu kama Kaini. Wewe Kaini umefanya nini? Wewe sasa, wewe dhambi inakuotea, inapaswa uishinde. Mungu wewe unaongea tu, hizo ni zako. Mimi Abel lazima aende kichinjio.
Na akaua. Lakini alikuwa ameoniwa mapema. Maeneo hayo yalizuia
mtu huyu kusikia sauti ya Mungu na kutii. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa wewe utasikia sauti ya Mungu lakini ukose kutii, si kwa sababu una kiburi, ni kwa sababu ya maeneo unayokaa ndani, ni kwa sababu ya watu unaoishi na wao, ni kwa sababu ya watu ambao unatembea na wao, ndio wanasababisha hauwezi ukatii sauti hiyo.
Mtu aseme amen. Sauti za ngapi umesikia za kimungu lakini ukapuuza tu?
Kwambia usifanye uzinzi, uzinzi ni mbaya, na wewe ule vile niliona huyo ni hata kama ni ya Mungu, acha kwanza nifanye, nitaomba msamaha baadaye. Naambia usishike hiyo kitu ya bosi, itakuletea shida, ni mtego. Haya, kesi baadaye unachukua.
Sio kwa sababu wewe umekosa kutii, hapana. Ni kwa sababu ya environment umekaa ndani. Environment hiyo inakuzuia kutokutii, sio kusikia. Unasikia lakini hauwezi ukatii sauti ya Mungu.
Praise be to God.
Sasa Mungu alijua Ibrahimu endapo atakaa katika mchanga huu atasikia sauti yangu, lakini hatatii na kufuata maagizo ambayo ninampatia. Kwa hivyo ni lazima nimhamishe ili akasikie na kutii maagizo ninayompa. Na wewe leo Bwana anataka akuhamishe kiroho ili ukapate kusikia na kutii sauti yake na maisha yako yabadilike.
Kama hujanisikia nyamaza tu hivi. Nasema kama hujanisikia nyamaza tu hivi.
Wewe ni mtoto wa Mungu, na kama mtoto wa Mungu hauwezi baki jinsi ulivyo.
Mm.
Ni lazima kitu kibadilike. Ni ukweli umeokoka miaka mingi, ni ukweli umemjua Bwana zaidi ya miaka 5, ni ukweli umesikia sauti ya Bwana, lakini maagizo yake ukijaribu kuyafuata yanakulemea. Leo imefika siku ya kukombolewa kwako, maana Bwana amesema ni lazima utahama ili ukapate kusikia sauti yake, ili ukapate kutii, ili ukapate kuenda katika viwango ambavyo anataka uende.
Amen.
Wangapi wako tayari kwa? Nimesema sasa uanze kutafuta pesa ya kulipa pick up one. Nimesema utafute pick up one. Lakini vile vile kuna mazingira yenye kama utasikia sauti ya Mungu uhame. Wacha kukatalia hapo. Hama. Amen. Mbona watu wakisema nimekaa hapa miaka 10 na nimekaa hapa miaka 20. Nikihama hapa nikienda kwingine nitateseka. Na ndio unaendelea kuletea watoto wako shida mingi. Hama. Amen. Kwani umesahau wewe si mzaliwa hapo? Ni ukweli umeishi hapo lakini hujazaliwa. Ulitoka huko Western, ulitoka huko Machakos, ulitoka huko Mombasa, ukakuja ukaanza maisha.
Yule Mungu aliyekusaidia kuanza maisha bado yuko tayari kukusaidia kuanza maisha kwingine ambapo atakutuma.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe utakuwa kama wale wengine.
Mhm.
Amen. Nasema hautakuwa kama wale wengine. Hautakuwa kama waliokutangulia. Watu ambao waliokoka lakini matokeo hayakuwaionekana. Kwa jina la Yesu ninakuombea wewe, hautakuwa kama wao. Wokovu wako utabeba matokeo ambayo yatawashangaza wengi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukiambiwa hama, wewe hama. Na baadhi ya maneno ya kuhama ni kukuambia wacha. Unasikia vizuri, unaambiwa uzinzi ni dhambi, unatakiwa uache, lakini unasema huyu alinihubiri, kwa hivyo siendi kanisa hilo, naenda kanisa lingine. Wewe utakuwa umebeba mizigo zako, utakuwa umebeba mateso yako, hautakuwa umeiacha kwa hilo kanisa, utabebana nazo mpaka siku utakubali kuacha ndio ukombolewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama wale wengine wanawaambianga mtabarikiwa tu na kunini, ni uongo. Mungu anaangalia wake ndiye ambariki. Na kama ni uongo, wewe si ni mama na wewe si mtoto ya mtu. Umeona kwenu wakipatiana chakula kwa mtoto mwingine kabla wewe hujapewa? Eh? Alafu nataka uniambie wewe uendelee tu kufanya uchafu yako, Mungu atakubariki.
Anapatia wake waaminifu kwanza. Kama kutakuwa na mabaki ya kuhurumia akupatie tu, lakini anapatia wake waaminifu.
Hivyo ndivyo system ya kimungu ilivyo. Ukitaka kupokea vitu vya kimungu, kaa kwa utakatifu, kaa kwa njia hiyo, nyooka tu. Makosa ikupate, lakini bado umenyooka, baraka zitakujia.
Sasa wewe ndio umepika chakula watoto wako watatu, wa jirani ameingia, utapatiana watoto wako ama utapatiwa jirani? Eh? Hii hatuko kwa ile ingine ya unaotoa ndio unabarikiwa, tuko kwa hiyo. Pastor wa hiyo amemaliza, mimi sihubiri hiyo. Mimi nakufundisha kitu cha kukusaidia. Ni watoto wako utapatia ama utapatia jirani? Kwa nini upatie wako? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni watoto wako, kwa sababu ni damu yako.
Nitawapea wote.
Sasa huwezi ruhusu wako ateseke ufurahishe wa jirani.
Nitawapea wote.
Si ni ukweli?
Ndio inasababisha wewe uchukue chakula kwanza upatie, hata kama utapunguza kidogo kidogo upeane kwa wajirani, lakini wako wanapata posho kubwa. Ndivyo yalivyo mambo ya kimungu. Zingatia sauti ya Bwana akisema unahama, wewe zingatia kuhama ili akupatie alichoweka mbele yako. Ukikosa kuhama atakupatia.
Kitu moja nimejifunza na mambo ya Mungu, kuna vile unaweza kaa tu ndee na vitu zingine aamuru zikufuate, na kuna vitu zingine usipoendea hautawahi zipata. Bwana Yesu apewe sifa.
Nasikia nitoke nje ya topic kidogo nikusaidie kitu. Sikiliza, jua kuidentify baba yako na mama yako wa kiroho vizuri, sababu wengine mumetoroka makwenu mkaenda kulelewa na jirani. Jirani anakupamba na uongo, lakini wakati wa urithi hautapata kitu.
Sasa wewe nikikuuliza mama yako na baba yako wa kiroho nani, utaanza kufikiria ni Bishop Mwai ama ni Mwaura ama ni prophetess ama ni anakuanga nani? Mwenyewe umeshajichanganya, hujui, kwa sababu uliamini kila mhubiri ni mzazi wako wa kiroho. Uongo. Nina wangu specific ambao nikitamka vinaenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa nyumba ya imani watoto hawa ni wetu wote, tukitamka zinakuja kwenu, lakini kwingine nikienda ni wageni tu. Wale wageni wanakula chakula cha wageni peke yake. Jua kuidentify mzazi wako wa kiroho ni nani na umtambue.
Baba yako wa kimwili hata kama ni mlevi na ndugu ya baba yako ni Mkristo ameokoka kama apostoli wetu hivi ama kama mimi, atabaki huyo mlevi kuwa baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika ni wakati wa kukutamkia baraka, tutaita huyo mlevi akutamkie, sio mimi mchungaji, ni yeye atakutamkia.
Kuna baraka utapata kutoka kwa baba mzazi na mama mzazi, na kuna baraka unazipata kutoka kwa Mungu direct wewe mwenyewe, na kuna baraka utazipata kutoka kwa madhabahu, kutoka kwa kinywa cha wachungaji.
Ukubali hilo, ulikatae, weka kwa diary yako vizuri, na utatamkiwa na kila mchungaji. No, ni vile hautatamkiwa na kila mubaba atibara ni rika ya baba yako anaweza kubariki. Uongo. Baba yako tu ndiye atakubariki, mama yako tu ndiye atakubariki. Waheshimu sana, hata kama wanatembeanga na mguu mmoja refu ingine fupi, waheshimu. Unajua kwa nini nimekuja na hiyo?
Ni kwa sababu ninataka uhame kwa hizo dhamira
za kutangatanga kwa makanisa. Tembea, enda tu vile unaenda. Tuko hapa na mtoto wetu anatembeanga, anaalikwa. Yeye wiki hizi isha kama hajaalikwa kwa kanisa karibu 4 5.
Anaendanga, lakini anajua nyumbani ni wapi.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe tembea tu sababu unataka kutembea uende upate kwengine kumetengenezwa ukakaa huko, shauri yako. Amen.
Mgeni hawezi toa vyombo kwa meza, lakini mtoto wa nyumbani atatoa vyombo kwa meza. Ukweli uongo? Maana mgeni unataka atoe vyombo apeleke.